Naitwa Apostle Johannes John. Leo nataka nikufundishe sababu 7 za kumteua Mungu aingie kama njia ya chanzo cha mafanikio, chanzo cha maji yako, chanzo cha uzima wako. Kwenye safari ya maisha kuna wakati unajikuta upo kwenye oasis. Oasis ni sehemu ambayo ni ya jangwa, lakini ina maji. Wengi tupo kwenye jangwa na hatuna maji, lakini tunapomteua Mungu anaweza awe ni chanzo cha maji. Tunaona wana wa Israeli wakiwa jangwani, tunaona mwamba ukipigwa mara mbili na unatoa maji chini ya mkono wa Musa. Lazima tufikie hatua kwenye maisha huwa tunajikuta tuna ukame, lakini Mungu lazima tumfanye awe oasis. Sasa tufanyeje tumfanye Mungu awe ni chanzo cha maji, chanzo cha uzima, chanzo cha afya, chanzo cha mafanikio? Pale tulipochoka, tulipokata tamaa, tuliporogwa, tulipoharibiwa, tulipokosa mwelekeo, tufanyeje ili Mungu awe ni oasis ya maisha yetu? Cha kwanza tunachotakiwa kufanya ni kutengeneza muunganiko wa muhimu kwenye uwepo wa Mungu. Nikiwa na maana gani? Tutengeneze muunganiko sisi na Mungu, tukiungana sisi na Mungu, tukifanya partnership, tunaweza kutoka kwenye jangwa. Hebu angalia, Petro na wanafunzi wenzake walikuwa wakivua samaki, lakini walikuwa wanategemea akili zao wenyewe, wanajitegemea wao. Hawakupata samaki usiku kucha. Lakini walipotengeneza uhusiano wa neno la Kristo na maisha yao, maisha yao yakabadilika. Na ili utoke kwenye jangwa na ukame, anza kusikiliza neno, anza kulitafakari neno, anza kuliishi neno, tengeneza muunganiko wewe na Mungu. Hapo ndipo utaanza kuchanua. Ndio maana pia tukiona kwenye kitabu cha Kutoka 40:36 mpaka 37, tunaona wingu likiongoza wana wa Israeli. Sasa walipokuwa hawana wingu au wingu lilipokuwa linatoweka, maisha yao yalikuwa hatarini. Ndio maana tunasema kwamba hilo wingu linafanya nini leo? Mungu anafanya nini leo? Kwa lazima tujue, ukitembea chini ya wingu la Mungu, ndugu, uko salama. Usipovuta na kutengeneza muunganiko na Mungu, hauko salama. Ndio maana ukisoma kitabu cha Warumi 8:14 anasema, nataka ninyi mjue kuwa pamoja nami na kujua moyo wangu. Lakini kitu cha pili, katika oasis unapokea ugavi wa Mungu. Nikiwa na maana gani? Ukiwa kwenye uwepo wa Mungu, ukiwa umeingia kwenye sehemu yenye maji jangwani ambapo kuna Mungu, ukimwendea Mungu, jua uko salama. Ni chanzo cha chemichemi ya mafanikio yako kimaisha, kifamilia, kihuduma, kibiashara, kikazi. Kwa wengi leo tumekuwa watu wadogo, tumekata tamaa, ni kwa sababu Mungu hajawa ni chanzo cha ugavi kwenye maisha yetu. Wana wa Israeli walipokuwa Misri, Mungu hajawatokea, walikuwa wanaishi maisha ya mateso. Lakini Mungu alipowatokea kupitia mkono wa Musa, baadaye tunaona wapo kwenye nchi ya Kanaani, nchi iliyojaa maziwa na asali. Lakini kitu cha tatu, Mungu hufanya upya nguvu zako kwenye oasis. Yaani pale unapoingia kwenye uwepo wa Mungu, Mungu anakufanya upya, anakupa nguvu upya, anakuimarisha upya. Kwa nini? Ukisoma Zaburi 92:12 mpaka 15 tunaona kwamba lakini wacha Mungu watastawi kama mitende. Hapa ndipo utagundua kwamba unapokuwa nje ya Mungu hauwezi ukastawi. Lakini tukiona Kumbukumbu la Torati 33:25 tunaona kama siku zenu ndivyo zitakavyokuwa na nguvu zenu. Kwa utapata nguvu kama siku zako, kama uko ndani ya oasis, ndani ya sehemu yenye maji jangwani, yani Mungu mwenyewe ukiwa naye ndani ya maisha yako. Lakini kitu cha nne, utazaa matunda kwa wingi. Unapokuwa kwenye uwepo wa Mungu, rafiki yangu, utazaa matunda. Ndio maana tunaona Joshua anaambiwa asipoiacha sheria ya Bwana kwenda kushoto wala kulia, ndipo atafanikiwa sana, kwenye kitabu cha Joshua 1:1 mpaka 8. Lakini pia tunaona kwenye Isaya 1:1 mpaka 19 anakuambia usipoiacha sheria yake kwenda kushoto wala kulia, ndipo utakapofanikiwa sana, lakini pia ndipo utakapokula mema ya nchi. Kwa hiyo hayo si tu tunayaona, lakini pia tunaona kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa kwanza mpaka 14 tunaona kwamba usipoacha sheria ya Bwana ndipo hizi baraka zitakupata.
Utakuwa juu, utakuwa chini, utakuwa kichwa, kwa kuna baraka nyingi pale zimetajwa ambazo lakini zinategemea uwepo wako ndani ya Mungu. Lakini pia cha tano, ukiwa kwenye oasis ya Mungu au ukiwa kwenye uwepo wa Mungu utapata usalama wa kimungu. Utapata usalama wa kimungu. Tunaona kwamba basi wakapiga kambi huko karibu na maji. Kwa ukiwa karibu na Mungu upo karibu na maji. Ndio maana ukisoma kwenye kitabu cha Zaburi ya kwanza anakuambia heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala kuketi barazani pa wenye mizaa, wala kupita njia ya wakosaji, bali sheria ya Bwana ndiyo impende. Mtu huyo atafananishwa kama mti uliopandwa karibu na chemchemi ya maji, unaozaa matunda kwa majira yake, na mtu huyo kila atakachokifanya kitafanikiwa. Kwa ili ufanikiwe, ili ubarikiwe, ili upite kwenye msimu wa mambo magumu kwenye maisha yako, anza kumweka Mungu kwenye maisha yako. Lakini kitu cha sita, unapomweka Mungu kwenye maisha yako au anapokuwa ni chanzo cha maji jangwani kwenye maisha yako, Mungu anakuwezesha kuacha yaliyopita, kuyashinda yaliyopita na kuganga yajayo na kufocus na kuwa na nguvu na kufanikiwa zaidi. Safari yako unahitaji nguvu, safari yako unahitaji neno la Bwana. Hebu angalia, wana wa Israeli wapo utumwani miaka 400, hawajui wafanyeje. Lakini neno likatokea kwa mkono wa Musa likawapa taarifa, inabidi twende tukamsujudie Mungu wetu. Na safari hii itachukua siku 3. Sasa siku 3 ingebidi iwe miaka 3, lakini kwa sababu ya uasi na kunungunika na kutoridhika na matendo ya Mungu waliokuwa wanaambiwa wana wa Israeli, waliweza kukaa miaka 40. Kuna wewe leo ukikubali haraka kuwa kwenye uwepo wa Mungu, utatoka haraka jangwani. Ni wewe leo una ukame, ni wewe leo una kansa, una ukimwi, una malaria, una uvimbe, una madeni, una ukata tamaa. Hauwezi ukafanikiwa na kuwa nyota. Ni lini utaanza kutoka kwenye hayo mashaka na kuanza kuamini? Na ukianza kuamini tu hata sasa hivi utaanza kuona mkono wa Bwana. Lakini saba na mwisho ambacho unatakiwa kuzingatia, lazima ujue kwamba maisha yako yatakuwa chanzo cha baraka za Mungu ukiwa kwenye oasis, ukiwa kwenye sehemu ya maji jangwani, yani ukiwa kwenye uwepo wa Bwana wetu Yesu Kristo. Leo nimekufundisha hayo. Mimi nataka nikwambie Mungu anakupenda. Kwa nini nasema hivyo? Maandiko yanasema atakaye kubariki atabarikiwa na atakaye kulaani atalaaniwa, kwa sababu Mungu akiwa upande wako, ni nani awezaye kuwa kinyume na wewe? Soma kitabu kile cha Mwanzo sura ya 12 mstari wa 2 mpaka wa 3. Maisha yako duniani, usikubali kutoka kwenye uwepo wa Mungu. Maisha yako hapa duniani, usikubali kumwacha Yesu ukatembea peke yako. Maisha yako hapa duniani, usikubali kumhuzunisha Roho Mtakatifu aliyeko ndani yako. Hapo ndipo utatembea na malaika na utashinda kirahisi hapa duniani. Maisha yako unaweza kuwa chochote hapa duniani na kuwa kwenye uwepo wa Mungu kila wakati, ukimwamini Yesu Kristo kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Mimi naitwa Apostle, I love you. Tuna vitabu, tuna ushauri. Maisha yako usikubali yateteleke, na wakati unaweza kuwa nyota na mtu atakayefanikiwa kirahisi. We love you. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.